Bana, leo tunaanzia kwa udogo. Huyu dogo alifuata Zeina kumwambia hivi, "Wewe sio babangu," na kisha dogo akasema, huku Zeina ikibaki anashangaa kwa nini dogo amesema maneno makali haya. Sasa dogo alifuata mama yake akamwambia hivi, "Kwa nini umesema?" Akamwambia hivi, "Yule bibi ameniambia nimwambie Zeina hayo maneno," ila mwisho wa siku Sara akamkumbatia tu mwanae kumgomeza. Lakini Zeina alijua kabisa aliyefanya hichi kitendo ni mama yake. Afika sana kuanza kumwashia moto, lakini sasa yule mama mtu akamwambia hivi, "Nishakwambia simtaki Sara awe mkwe wangu, nielewe." Ila mwisho wa siku Zeina akamwambia hivi, "Mama, Sara ndio chaguo la moyo wangu, tafadhali na kuomba usiniharibie furaha yangu mama, tafadhali tena nakuomba usiniharibie furaha yangu." Baada ya kumwambia yale maneno yule Zain yule akaondoka na kutaka tena kuendelea kubishana na mama yake. Sasa kwa upande wa pili huku bana, hawa wafanyakazi walikuwa wanapiga piga stori huko wanafanya kazi. Sasa huyu timu akaanza kuuliza hivi, vipi ile kesi ya bwana mkubwa Zain inafikia wapi? Ila mwisho wa siku akaingia mfanyakazi mmoja na kuleta makabla. Ila sasa kuna mmoja mfanyakazi akamwambia Rola, "Tunaweza tukatoka out ni usiku wa leo." Akamwambia, "Tafadhali naomba tuende sehemu tu." Nikamwambia mimi niko sawa, lakini sasa sijajua mwenzangu Tima. Ila Tima akasema hivi, "Mimi mwenyewe sijajua ratiba zangu zitakuwaje, ila sijisikii kabisa kutoka out. Tafadhali Rola, naomba ushawishi shoga yako." Ila mwisho wa siku Rola kuongea tena chochote akasepa zake na kumwacha Tima yuko pale pale. Sasa kwa upande wa pili, huyu mzee akawa anaongea na mke wake Nadia, akamwambia hivi, "Mke wangu, sina imani kabisa na huyu mjukuu wangu kwa muda mrefu sana, ile baundi yetu, ule uhusiano wetu jaa mzuri. Akamwambia tafadhali mume wangu, usiwe na mawazo sana, kila kitu kitakaa sawa." Ila mwisho wa siku bwana mkubwa Ibrahim anamwambia, "Sikiliza mke wangu, wewe unashindwa kunielewa kwa kile kitendo tulichofanyia Sara, kabisa kabisa sina imani na huyu mjukuu wangu." Baada ya maneno yake kumwambia mke wake, na mwisho wa siku mzee Ibra akaondoka zake. Sasa kwa upande wa pili, Karamu naye anaambiwa na mama yake kwamba hivi, mwanamke huyu Sumaya sijamuelewa kabisa, kwa nini ampendi Sara? Kwa nini ampendi Sara? Sijajua kwa nini. Ila mwisho wa siku bwana mkubwa ambaye Karamu akamwambia mama, "Sijajua hata mwenyewe kwa nini mama Sumaya hampendi kabisa huyu mwanaye Zeina awe karibu na Sara, au kwa sababu ana mtoto." Kaambia labda inawezekana eh. Inaonekana eh. Kaambia sasa endelea kupiga piga story, akaja huyu bwana mkubwa wewe. Kisha kufika tu pale wewe na yule mama mtu akamwambia, "Jamani, acha niwapishe nyinyi muendelee kufanya kikao chenu na mimi acha niendelee na majukumu yangu mengine kama kawaida." Mwisho wa siku wewe akagana mama yake na Karamu na kusepa zake. Sasa wewe akabaki na bwana mkubwa Karamu, akaanza kuongelea sasa kuhusiana na kesi ya bwana mkubwa Zain imefikia wapi. Ila wewe akamwambia hivi, kesi inafuatiliwa kwa ukaribu sana, ila bado sijapewa mrejesho. Sasa kwa upande wa pili huku mama yake na Karamu akamfuata huyu bwana mkubwa Faruku, akamwambia hivi, "Tafadhali nakuomba unipeleke nyumbani nikapumzike."